Wiki ya Mwanakatavi itakuwa ndani ya siku 7 za mwisho wa mwezi huu wa Oktoba, na maonyesho yanaanza rasmi leo tarehe 25 na yakamalizika tarehe 31 Oktoba 2024. Maonyesho haya yatapambwa na matukio mbalimbali ambayo yamepangwa kufanyika katika siku zote 7 za maonyesho.
Malengo ya wiki hii ya Mwanakatavi, kwanza kabisa ni kutangaza mafanikio ya serikali ya awamu ya 6 yanayotokea na yanayofanyika ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Lakini malengo mengine ni kusogeza huduma za jamii karibu na wananchi. Kama tunavyoona, ziko huduma za tiba, ziko huduma za lishe, ziko huduma za kilimo, huduma za kusikiliza kero, huduma za utawala bora, ufugaji na kadhalika. Huduma zote zimewekwa mahali pamoja ndani ya uwanja wa Azimio, ambapo wananchi ukija ndani ya uwanja wa Azimio katika siku hizi 7, huduma zote utazipata hapa. Lakini pia maonyesho haya Mwanakatavi kwa muda wa siku 7 yanatuwezesha kutangaza fursa za kiuchumi zilizo katika sekta mbalimbali ndani ya mkoa wetu, ikiwemo utalii, kilimo, mifugo, uvuvi, uwekezaji, biashara, utamaduni, michezo, mila na desturi, masoko yako wapi na kadhalika. Na kwa maana hiyo lengo hilo limeendelea kutekelezwa kama inavyotekelezwa malengo mengine. Taasisi za umma na taasisi binafsi katika maonyesho haya Mwanakatavi zinawezeshwa kutoa elimu kwa wananchi kuhusu kazi wanazozifanya, lakini pia kuhusu teknolojia, ubunifu, tija mbalimbali katika uzalishaji, kwenye sekta za uzalishaji, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wa Katavi wanazikamata fursa hizo na kuweza kuzitumia katika uongezaji wa tija. Tukichukua tu mfano wa sekta ya kilimo, kila mwaka tumeweza kupata ongezeko kubwa katika uzalishaji wa mazao ya kilimo na kuendelea kuwa na tija, lakini pia tumeweza kuwa na ongezeko la akiba ya chakula ndani ya mkoa wetu. Na kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais alipokuja aliweza kuzindua na kutangaza kanda ya ununuzi wa mazao kupitia NFRA. Hiyo ni dalili mojawapo inaonyesha kwamba tunazalisha kwa tija na tunazalisha kwa ziada, na ile ziada tunaweza kuiuza kupitia NFRA, wananchi kuweza kupata fedha, lakini nchi kuweza kuendelea kuwa na akiba ya uhakika ya chakula. Fursa hii ya kujifunza sambamba na kupata huduma katika nyanja zote za kijamii itumike vizuri kuhakikisha kwamba kila anayeingia ndani ya uwanja huu wa Azimio asitoke kama alivyoingia. Ukiingia hapa utatoka umejifunza, utatoka umebadilika, na niwaombe kwa kile ambacho utakuwa umekipata cha kubadilisha, ukitoka hapa ukakifanyie kazi ili kiweze kuongezea tija katika utendaji wako wa kazi, tija katika uzalishaji na tija katika kukuza biashara, ujasiriamali na uzalishaji katika sekta unayoifanyia kazi. Wiki ya Mwanakatavi imeendelea kuwa maarufu na imeendelea kuleta mafanikio makubwa. Mafanikio ya waonyeshaji kutoka tulipoanza ilikuwa ni 2900 kwa muda wa wiki nzima. Mwaka 2023 ilikuwa ni 3500, na mwaka huu tunatarajia waonyeshaji wataongezeka, lakini na wananchi wanaoingia kwa ajili ya kupata huduma wataongezeka zaidi. Nitoe wito wa kwanza kwa Wanakatavi wote walioko ndani ya mkoa huu na walioko nje ya mkoa, usikose kufika uwanja wa Azimio katika kipindi hiki cha siku 7, kwa sababu utaondoka ukiwa umepata manufaa makubwa sana kuliko utakapokuwa umebaki nyumbani. Kwa hiyo niwakaribishe, tunazindua leo na tutaendelea kuwa hapa mpaka tarehe 31 siku ya kilele. Wanakatavi wote njooni, njoo na jirani yako, njoo na familia yako, njoo na watu wote wanaokuzunguka kwa ajili ya kuja kupata manufaa tuliyoeleza yanayotokana na wiki yetu ya Mwanakatavi. Katavi ni ya kwetu sote, na Katavi hii itajengwa na Wanakatavi wenyewe. Katavi oye! Maonyesho ya Mwanakatavi oye! Baada ya kusema hayo, sasa naomba nitamke kwamba maadhimisho haya ya wiki ya Mwanakatavi ya mwaka 2024 nimeyafungua rasmi, na asanteni sana kwa kunisikiliza.